Watu wa soka wananena na kusema kuwa kocha anaajiliwa kwa ajili ya kufukuzwa ama kocha anasajiliwa ili atimuliwe. Nuri Sahin yeye amesema anachukizwa na hiyo kauli baada ya yeye kutimuliwa katika klabu ya Borussia Dortmund na kuulizwa swali hili na moja ya waandishi wa habari huko nchini Ujerumani. Nuri Sahin amewahi kucheza katika klabu ya Liverpool, Real Madrid pamoja na Borussia Dortmund. Wewe pia una maoni yako. Hii kauli wewe unaichukulia vipi? Dondosha comment hapo chini, lakini wakati huo hakikisha umesubscribe. Mimi ni The Voice of Miracles. Kauli hii inatupeleka moja kwa moja katika klabu ya Young Africans baada ya wao kuachana na aliyekuwa kocha wao kwa maana Sead Ramovic, na immediately, yani kwa maana haraka iwezekanavyo, wameweza kumtambulisha kocha mpya ambaye awali tulikuwa tunajua ni kocha wa Singida Black Stars. Tuachane na hayo kwa kuwa tayari ameshasajiliwa kuwa kocha wa Young Africans, basi twende sambamba ni kujuze kile ambacho nataka nikujuze kwa wakati huu, kwa maana CV yake kiujumla. Na uzuri ni kwamba leo yeye ndiye ambaye ameingiza mifumo yake mpaka Young Africans akapata ushindi wa goli 6-1. Je, ni nani huyo? Ametoka wapi? Amezaliwa lini? Ana umri gani? Amefundisha wapi wapi na wapi? Wapi ambapo amezaliwa na mfumo gani ambao anautumia? Sasa twende sambamba nikujuze kile ambacho nataka nikujuze kuhusiana na Himid, kocha mpya wa Young Africans. Tarehe 1 Juni mwaka 1971 ndiyo siku ambayo alizaliwa kocha huyu Miloud Hamdi. Amezaliwa huko nchini Ufaransa katika jiji la Saint Etienne, lakini uzuri ni kwamba kocha huyu ana uraia pacha, kwa maana ana uraia wa Algeria lakini pia ana uraia wa Ufaransa, na muda mwingi ameishi akiwa nchini Algeria. Leseni yake ambayo anatumia ni UEFA A, kwa maana hii leseni inamfanya yeye afundishe timu yoyote barani Afrika pamoja na Amerika. Lakini pia hii ndio leseni kubwa ambayo makocha wengi wapo nayo, na hii ana uwezo wa kufundisha hata huko barani Ulaya. Kwa hiyo katika michuano ya CAF Champions League, CAF Confederation Cup, NBC na kadhalika, kocha huyu ana uwezo wa kusimama na kuifundisha timu hiyo. Labda pengine unataka kujiuliza ni mfumo gani ambao anautumia. Anatumia mfumo wa 4-2-3-1. Huu ndio mfumo ambao anautumia. Uzuri ni kwamba hata Sead Ramovic naye alikuwa anatumia mfumo huu huu. Unataka kujua mafanikio yake? Anamiliki kombe moja la ligi ya Ufaransa ambalo lilichukua kombe hili akiwa na USM Alger, lakini pia amewahi kucheza fainali ya CAF Champions League, lakini pia amewahi kucheza robo fainali ya CAF Confederation Cup 2. Kwa hiyo haya ndiyo mafanikio yake. Sasa twende kujua karia yake ya soka, ameanza lini na wapi na wapi ambapo yeye amepita. Mwaka 2004 ndio alianza rasmi karia yake ya soka katika klabu ya ES Vitorelles, ndio timu ya kwanza yeye kuifundisha, lakini alidumu hapo kwa miaka 5 na baadaye mwaka 2009 alienda katika klabu ya GS Consolata. Baada ya hapo mwaka 2012 alienda Al Ittifaq ya huko nchini Saudi Arabia. Pengine labda unajiuliza, ndio hii ambayo anafundisha Steven Gerrard, ndio hii ambayo Anderson Wijnaldum alikuwa anacheza? Ndio hiyo hiyo mwanangu, huko ndipo ambapo yeye alikuwa akifundisha. Bado inaonyesha ni aina gani ya kocha, lakini pia inaonyesha ukubwa wa kocha huyu. Lakini alidumu hapo kwa nusu msimu tu, baadaye akashushwa kwenda kuifundisha Al Ittifaq ya chini ya miaka 23. Ndipo huko ambapo alidumu kwa mwaka mmoja mpaka ilivyofika baadaye akasalia tena hapo hapo kama kocha wa timu ya watoto kwa takriban miaka 3 mpaka ilipofika mwaka 2015 klabu ya USM Alger alichukuliwa na kuwa kama caretaker baada ya MC Alger kumtimua aliyekuwa kocha wao wa wakati huo. Miezi 6 ilimtosha kukaa kama caretaker. Iliyofika mwaka 2016 klabu ya nchini Morocco RS Berkane wakauona ubora wake, ndipo ambapo wakamchukua na kuwa kocha wao mkuu. Baada ya hapo alidumu kwa mwaka mmoja tu USM Alger ama Usma, hawa wababe wa klabu ya Young Africans Waliuona ubora wake wakati yupo caretaker na akaamua kumsajili na kumpa mkataba wa moja kwa moja. Alidumu hapo kwa msimu mmoja. Baadaye mwaka 2018 alitimkia katika klabu ya Al Sadimia ya huko nchini Saudi Arabia, na baadaye mwaka 2021 akaenda katika klabu ya CS Constantine. Ndio hawa hawa ambao walikuwa kundi moja na klabu ya Simba Sports Club, Bravos do Maquis pamoja na Sfaxien, yani Juventus Al Arab. Alidumu hapo kwa takriban mwaka mmoja na baadaye akaenda katika klabu ya JS Kabylie, ndio hiyo ambayo yupo aliyekuwa kocha wa klabu ya Simba Sports Club kwa maana Abdullahi Benchika. Lakini baadaye akaenda Al Qadiyah ya huko huko nchini Saudi Arabia. Baadaye zaidi akaenda Singida Black Stars ambapo alidumu hapo kwa mwezi mmoja tu na baadaye ndio atambulishwa kuwa kocha wa klabu ya Young Africans. Hii ndio CV yake kwa ufupi, lakini tunasubiri kukiona kile ambacho amekuja kukileta katika klabu ya Young Africans. CV yake imenona kweli kweli na tunatarajia makubwa kutoka kwake. Kwa mengi zaidi hakikisha umesubscribe Off Pitch TV na uendelea kuyapata yale mengi ya kimichezo. Mimi ni The Voice of Miracles. Hizi ndizo mbinu zake, muangalie hapo. Bye bye.
Bas, mmekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini?
Mpanzu ambaye amezungumzwa sana. Leo nimepata nafasi ya kukutana na Fabrizio wa Afrika. Dili lake lipoje? Maana tunasikia linakuja linakataa, mara sijui wakala akafanya hivi. Dili lake lipoje Mpanzu?
Mpaka tunapozungumza hapa, alikuwa na ofa ya Norway, alikuwa na ofa ya Sweden, lakini pia alikuwa na ofa ya Belgium ambako ndio yuko kwenye hatua za mwisho na klabu ya Genk kuweza kumalizana. Issue ya kuwa sokoni kama nilivyozungumza inategemeana na una nini kwenye mfuko wako. Soko lipo, soko lipo wakati wote. Kuna watu ambao wako huru, hawana timu. Unaona? Angalia huyo funga funga Freddy. Amekuja akiwa namba nzuri sana. Kuna kipindi Yanga alikuja kina Balinya huko nyuma tunakumbuka. Lakini pia hata hawa kina Pacome na Aziz wamestruggle.
Ikizingatiwa Red Arrows kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, ukisema uzipange timu kulingana na vile ambavyo wanaonyesha Kanal nani, timu ambazo haziko ligi kuu, goli moja si haba, si ndio? Wamekuja kucheza mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs. Young Africans wanakuonyesha katika mechi tatu walizozicheza tayari mshapotea. Ninyi ndo mnajua kwamba mmebeba nini, lakini pale tayari yani hampo tena mchezoni.